Ngari na Karo. Cause wao ndo walikuwa na plan. Kama for instance, jiulize, if I was, kama mimi nilihusika kwa plan ya kuua Mr. Principal, of which wanasema ndo ilireveal kuwa mi ndio niliua bwanangu, si ndio? I can't be that stupid nijiexpose hivyo watu wajue, ama nieke tuseme kama ni messages ama calls, hadi wewe Stano ukichukua simu yangu uone tu Karo, mama Koi na mama Njeri kuna vile walikuwa wameplan kuua principal. Obviously mtu huwezi jiexpose hivyo. Hiyo ni plan yao watu watatu, na wakati ili backfire wakaamua waniweke ndani, being that my husband alikuwa ameinsure na wao. So Ben na mama Njeri na Karo wanajaribu
Lea mtoto wangu ambaye alikuwa msaada kwangu. Mimi ninasikia vibaya Stano. Ukiwa Koi anaweza ua mtoto wangu. Hiyo story nasikia ukiwa ni za ukweli Stano. Nasikia hiyo maneno imekuwa mzito kwangu. Imekuwa mzito kwangu ukiwa Koi anaweza unganisha mission mtoto wangu auliwe Jack. Na ndiye tulikuwa tegemeo.
What's happening, watu wangu? Definitely this is PASTA SHOW, the leading channel in Eastern Central Africa that bring you the most exciting content. And of course today is not the normal day yenye tumezoea hapa hivi, because niko naye mama hapa hivi, na mnajua uchungu wa mwana aujuae siku zote ni mama. Alright? I know as I'm doing this it will be one of the most difficult shows that I will do, because you know it's like arousing again a wound that I don't know kama ilikuwa imeheal. Of course, we are talking of a story that happened 5 years ago, but you definitely know we never, in our shows, we never want at any time to leave any stone unturned. We want to listen to our story because lazima tumsikize ndio pia yeye aongee sawa sawa, tusikie maoni yake, na pia I definitely know there is that side of her heart that still Jack occupies, all right? Yes, he died 5 years ago. Na we are talking of this. The other day tulikuwa tunaongea tunaulizana, hii ni damu ya Jack inakuja kumpigania, alright? Na ndio maana nimekuita hapa hivi tuzungumze maneno mawili matatu. I just hope you will be strong enough to address the issues zenye tuko hapa hivi kuongea. Actually, more so is like a discussion we'll be having, eh? Kwa sababu I definitely, maybe you know or you don't know what is happening, lakini I will explain to you kama haujui, na kama unajua you will tell us your view, alright? So you all remember that of course hapa hivi kwa PASTA SHOW is the best place for all your solar needs, eh? Kwa wale ambao wanataka boilers, it's very simple. Acha kuoga na maji baridi, where else Mungu amepeana jua bure kabisa. Acha kukaa kwa giza, where else Mungu amepeana jua bure kabisa. Acha kulipa bill za stima za juu, where else Mungu amepeana jua bure kabisa. Alright? It's very simple. You just contact us. We send you the quotation. In case please you want us to hurry up, please be consistent. Tukumbusha mara mingi. Definitely you know tuko na kazi mingi mbele yetu na zote ni zetu, lazima tuzifanye sawa sawa. And I want to appreciate kila customer, kila client ambaye ametuona through PASTA SHOW na ana support hii kazi yetu sana sawa sawa. So our number is very simple, 0708 06 91 30, 0708 06 91 30. Of course hiyo ni namba yangu direct, utaongea na mimi direct. In case unikose, tafadhali write a message. You definitely know so many people are calling me, I have different meetings hapa kule, na sitaki uongee na mtu mwingine tofauti, nataka uongee na mimi direct ndio tuzungumze, si ni ukweli? Alright, so mamake Jack, first of all welcome. This is PASTA SHOW. I know umetoka mbali ukikuja hapa, na before anything else nataka tu ujiintroduce.
My name is Mama Jack. Nimeitwa hapa na PASTA SHOW wakitaka kujua mawili matatu, na kwa saa hii sina nguvu, Nilikuwa mgonjwa na nitajibu maswali ambayo wameniitia nijibu.
Okay. Nataka kwanza venye tu umejiintroduce nimefurahia, eh? Umejiita Mama Jack. Nataka tuanze hapo. Who is this Jack?
Jack ni mtoto wangu. He's my first son. Yeah.
Your first born.
Sana. Yeah. Kasikia mko na ujumbe, ndio nimekuja kusikiza.
What happened to Jack? Where is Jack?
Jack mtoto wangu alikufa miaka 5 iliyopita. Yeah.
Nini ilimfanyikia?
Mimi nilisikia tu aliuliwa na wakora. Yeah. Alipatikana mahali akiwa amedungwa visu.
So aliuliwa, eh? Definitely mtu yote ameuliwa, kuna zile zinafanyangwa kina postmortem nini. Nyinyi mlifanya hivyo, na pia after that kuna tafutangwa the suspects wanashikwa, wanapelekwa kotini, wanashtakiwa. Kuna kitu kama hiyo ambayo iliendelea?
Hakuna kitu kama yoyote iliendelea kwa sababu nilikuwa nimeenda chini, moyo wangu ulikuwa chini, na kwa sababu ni mtoto wangu nilikuwa ninampenda, mimi nikaachia Mwenyezi Mungu. Yeah.
So uliachia Mwenyezi Mungu.
Yeah, kwa sababu ni kuuliwa aliuliwa. Yeah.
Aliuliwa under which circumstances? Cause unajua hata mtu akikufa leo auliwe, lazima kuwe na reason. Either sana sana kibiashara, wezi, accident, nini. Aliuliwa na nani aje?
Mtoto wangu alikuwa ametoka kwa kampuni yake ya kuuza magari. Alikuwa mwenye biashara, alikuwa anajihusisha na kuuza magari. Na kwa kweli alikuwa na makastoma wengi. Sasa akitoka kazini, ndio aende akachukue gari yake akuje nyumbani, ndio alipamiwa. Nikaambiwa alipatikana barabarani, amedungwa visu. Yeah.
So nyinyi mlijaribu kufanya uchunguzi wenu hata kama si ya kisheria, kiserikali, kufanya uchunguzi wenu kifamilia mjue ni nini kilimfanyikia, ama mlisema tu imeenda, wacha mkubali tu?
Tulifanya, lakini kwa sababu sikuwa na ile nguvu ya kufuatilia kwa serikali, mimi nikasema kwa sababu ninaye mambo mengi, ameniachia watoto, ameniachia mke, kampuni ndio hiyo, na sikuwa mimi natembea kwa kampuni yake sana. Pengine bibi yake angekuwa anatembea, lakini mama sasa anatembea kwa mtoto kwa kazi kufanya nini? Na alikuwa ananilea. Yeah.
So after the 5 years after kifo ya Jack, ni mambo gani yamechange?
Stano, mambo mingi imebadilika, hata mwili imefifia, hata kukula ni shida, na aliniachia watoto watatu. Mmoja alikuwa nchi za ng'ambo, hata nimeshindwa na kumleta, mwingine ako college, nimeshindwa na kulipa, hata mimi mwenyewe kujinunulia madawa. Surely mimi niko chini, huyo mwingine tu ako primary tu, hajafika mahali mbaya. Lakini mama mwenyewe tu, ni mimi tu nasaidia, tuseme hiyo familia ya Jack ni mimi tu nimeachiwa mikononi mwangu. Kwa hivyo sina ile mbio ya kukimbia huku na huku kwenda kujua ni nini mtoto wangu aliuliwa na aliuliwa na akina nani. Sasa nikawa kwa hiyo atije ni ya kushughulikia watoto kwa sababu wako kwa mikono yangu.
Nataka pia before tuendelee sana nikuulize maswali kadhaa, eh? Na zingine zitakuwa ni personal kidogo. After amekufa Jack, what happened to his wealth? Kwa sababu as I understand Jack alikuwa na at least kakitu kidogo, si ndio? What happened mpaka vitu zikaturn to a point sahii naambiwa hata watoto wake ndio wasome, huwa kunafanywa fundraising, ni ukweli? What happened? Na umesema alikuwa na makampuni ya kuuza magari nini, kwani what happened to the company?
Mimi nilisikia ni kama alikuwa anachukua loan, analeta hizo vitu. Sasa hao watu wakakuja wakachota hizo vitu kwa sababu hakuwa amelipa zote, alikuwa amechukua na loan. Sasa singekuwa na uwezo kubishana na wale watu ili waweze kuregesha hiyo mali ili bibi akaweze kuendelesha ile kampuni. Na hakuwa amenionyesha mtu yeyote ati mama, hii vitu nimeleta na pesa fulani na hawa watu tuko pamoja, tuko share. Sasa vile aliondoka, aliondoka tu hivyo. Yeah.
Okay, kuna kitu kidogo tu nitakufunza, eh? After saa hii mtu akufe, kama alikuwa na loan, hiyo loan inakuanga written off.
Kama alikufa na alikuwa na loan, hiyo loan huwa inaondolewa. So under which circumstances then mtu amekufa atakuja kuchotwa? Hiyo ni kitu sielewi. Ama is this the information wewe ulipewa?
Sasa hiyo sikufika pale kazini kwa mwanangu kujua kampuni iko wapi na iko vipi. Hiyo ni vile nilikuwa ninaletewa ripoti ya mtoto wangu kuzika. Sasa hata sijui hata waleo kuliendaje. Ja, sijui ilikuwa loan ama ilikuwa zake. Ja.
Haya, I definitely know ma'am, tusijifanye. Ushasikia maneno mawili matatu ikiambiwa hapa, si ni kweli? Na najua labda hata kukosangi wa Mbeya kokote huku, najua umeonyeshwa videos za Kenya kimekuwa kikiendelea. What do you have to say?
Mimi nilisikia tu story, na kwa sababu hiyo story mimi
Ulisikia story gani kwanza, hebu nielewe.
nilisikia story ati Jack ni kama aliuliwa na mke wake, lakini kulingana na life story yake iliandikwa aliuliwa na waizi. Kwa hivyo mimi nakataana na hayo maneno. Mke wa Jack hata ye mwenyewe sijawahi muona siku moja akienda kwa hiyo kampuni. Sijawahi muona akiwa ameenda kwa hiyo kampuni. Kwa hivyo hiyo mambo nakataana nayo, la hasha. Huyo mke wa kijana wangu kweli ninampenda na ninamwamini sana. Ninamwamini hii kifo yake, mimi ninajua kabisa vile story yake na life story yake iliandikwa aliuliwa na wenye walimuokota ndio waliniambia aliuliwa na wakora. Kwa hivyo hiyo ombea siku huko kando, mimi ninazisikia lakini sijasifahamu. Nikipata mtu wa kunielezea vizuri, naweza tu sikiliza na nifanye uchunguzi nijue ni mke wake. Lakini kwa saa hizi siwezi sema ni mke wake kwa sababu ile habari iko pale ni visu. Aliuliwa na visu.
Umepata chance ya kupigia Koi, bibi ya Jack muongee, umuulize about the issue?
Si, by the way, ninapendanga kuongea na yeye sana, lakini vile nimekuwa chini na moyo wangu uko chini kusikia hiyo ombea, sijampigia simu ni kama 2 weeks. Na sijaonana na yeye, na yeye hupenda sana kunipigia simu. Hata sijui ni kwa nini, lakini mimi ninampenda sana. Yeah.
Unampenda Koi? Bado yuko in the denial stage ati siwezi kuwa ni Koi?
Kwa nini?
Kwa sababu nakusikiza hivyo na naona bado still uko kwa stage ambayo tunaitanga denial stage ya I know maybe even after the death of Jack bado mmeishi kuwa like bado the same family mlikuwa, si ni ukweli? Ukatake Koi kama mtoto wako, lakini the information you're having now is almost showing that Koi in one way or the other alihusika. In the one way or the other alihusika.
Alihusika aje?
'Cause one thing, hata ukiangalia Jack alikuwa na insurance. Mlipewa pesa insurance?
Mimi sikusiona.
Au kuziona?
Yeah.
Hata shilingi. Kuna pesa ililipwa 9 million. Kwa hiyo alikuja akakwambia kuna pesa?
Hakuniambia.
Au kuambia? Biashara ya Jack mlijua venye iliendelea?
Sikujua Stano, pengine uniambie, sikujua.
Kwa sababu alikuja hapa akatuambia mlikaa chini mkaagree, mkamwambia achukue the 9 million na nyinyi mchukue Kayad. Is it true?
Nani huyo?
Kwa hiyo alikuja akatuambia hivyo.
Lini?
Juzi tu, ni juzi. Atuambia mlikaa chini mkaongea na mkaagree. Ndio maana nimekuita hapa ndio wewe utuambie ukweli wa mambo.
Stano, niko na wiki 2 bila kuona Koi. Niko na wiki 2 bila kumuona. Hata hiyo nasema pesa kwangu sijaiona na sijasikia, nimesikia na wewe. Kwa hivyo ukiwa unaweza jua mahali Koi yako, unaweza kuniambia ama unaweza kumuita akuje aniambie hayo maneno kwa sababu ni makini. Kwangu sijajua hata chochote. Inawezekana basi hii kampuni hata anajua venye iko na venye iliisha, nikiambiwa ni loan. Stano, unaweza ukanisaidia ukiwa Koi alikuja huku, unaweza ukamuita.
What if kuja uconfirm kenye kinasemekana hapa ni ukweli, kwamba Koi was in one way or the other involved In the death of Jack, your son, how will you feel? What will be your reaction?
Unaongea na unamaanisha Kui alihusika. Alihusika kwa kifo ya mtoto wangu. Alihusika.
Ndio bado tunaendelea na uchunguzi.
Tunasikia, lakini sijui. Anaweza akahusika venye ninampenda na vile hao watu nawasaidia pamoja na watoto wao. Stano, hao watu waliachwa kwa mikono yangu na ninawasaidia. Mimi ninaweza shangaa ukiwa Kui anaweza kunifanyia hivyo, kuniondolea mtoto wangu ambaye alikuwa msaada kwangu. Mimi ninasikia vibaya Stano. Ukiwa Kui anaweza ua mtoto wangu. Hiyo story nasikia ukiwa ni za ukweli Stano. Nasikia hiyo. Hiyo maneno imekuwa mzito kwangu. Imekuwa mzito kwangu ukiwa Kui anaweza unganisha mission mtoto wangu auliwe Jack. Na ndiye alikuwa tegemeo. Ndiye alikuwa tegemeo. Kwa nini waliandika bwana? Kwa historia yake aliuliwa na wakora na anajua kabisa ni yeye alimuua Kui na vile nilikuwa nampenda. Kwa nini, kwa nini? Nilimfanya nini? Si angeniambia hiyo bili nilipe yenye alifanya Stano auliwe. Auliwe, auliwe Stano, huyo mtoto wangu nilikuwa nampenda. Si uniitie Kui Stano. Niitie Kui maneno tuweze kuongea. Niitie Kui. Hii maneno sijaiamini. Sijaiamini ni ya ukweli. Stano, hii maneno ni ya ukweli unaniambia. Oi Mungu wangu. Oi, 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 oi. Stano, sijaamini moyo wangu. Sijaamini, sijaamini. Kui anaweza kunitenda yeyote. Kui anaweza kunitenda. Hata watoto wako kwa mikono yangu. Nitafanya nini? Si munisaidie tu Stano. Munisaidie, munifanyie uchunguzi. Stano, hata moyo wangu iko chini, nasikia vibaya. Nasikia vibaya, nasikia vibaya. Ukiwa Kui anaweza ua mtoto wangu. Sijaamini, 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 sijaamini. Imekuwaje akaniulia mtoto wangu na wake ninamlelea. Na ndiye alikuwa my heart. Stano, unaweza kuniitia huyu mwanamke tuongee na yeye aliua Jack. Kwa nini alimuua? Alikosa kosa gani? Oi, Mungu wangu. Oi, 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 oi. Oi, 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 Stano. Si uniitie huyo Kui. Kwa nini aliua Jack? Kwa nini alimuua? Kwa nini? Si angeniambia nilipe hiyo deni, ni deni ilikuwa ya aina gani? Oi, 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 oi. Si mufanye uchunguzi, mujue nini ilikula mtoto wangu. Miaka 5 iliyopita wananikumbusha nini? Wananikumbusha nini ati hiyo matanga mwaka 5 imeisha, miaka 5 imeisha. Hii kitu sasa miaka 5 imeisha, sasa tunashika ya 6 na mtoto wangu ninakumbushwa. Woi, woi, alikuwa msaada kwangu. Alikuwa msaada kwa watoto wake, ati sitamuona tena. Sitamuona tena. Sitamuona tena ati sitamuona tena Jack, mimi mama Jack sitaona Jack tena, sitamuona tena. Hii ilikuwa dila basi ya mke wake, ilikuwa wamepanga. Kwa kuna pesa alipewa, alikuwa na plani ya kumaliza mtoto. Kumbe mtoto wangu hakuuliwa na visu. Mtoto wangu hakuuliwa na wakora, kumbe mke wake ni muhusika. Mke wake kumbe alikuwa tumbwa mwito kwa nyumba yangu. Kumbe alikuwa ananipembeleza akijua chenye amenifanya. Hata ndio achukui simu yangu. Hata ndio apigi simu. Anajua chenye alifanya. Ama alikuwa anafanya hivyo na marafiki hawa insurance. Ui, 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 Mungu wangu tu nisaidie, nisaidie, nisaidie. Kwa nini wamenitenda na nimebaki bila mtoto?
Nimebaki bila mtoto, nimebaki bila mtoto, nimebaki bila mtoto. Kwa nini Kui, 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 why Kui, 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 Kui? Ulitenda mtoto wangu mabaya kwa nini? Alikosa kosa gani? Alikosa kosa gani? Na alikuwa anakusaidia hiyo kampuni na vile alikuwa anakuletea pesa. Kwani ulikuwa na ndila na watu wakani hao ambayo waliua mtoto wangu? Woi, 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 woi. Miaka 5 ninakuja kukumbushwa nini? Mimi Mungu wangu nitakuja kukumbushwa nini? Ni nini ninakumbushwa? Hata njaa inatuhu, hata mgonjwa inaniangusha. Kui, ni nani, nini umenitenda? Stano, tafuta watu waliua mtoto wangu ukiwa ulikuwa unakuja kunifahamisha hayo. Watafute, watafute mahali wako bo. Watafute Stano, watafute, watafute. Tafuta Kui, ajue, ujue ni nini alifanya mtoto wangu. Kwa sababu sikupata watu wa kunisaidia. Stano utanisaidia. Stano utanisaidia kufanya uchunguzi. Utanisaidia Stano. Utanisaidia. Wewe nisaidie Stano, nisaidie nipate ukweli. Nisaidie Stano, nisaidie. Stano nisaidie. Unisaidie, oi, nisaidie. Mimi ni mgonjwa na sina nguvu. Sina nguvu, nisaidie Stano, Stano nisaidie. Nisaidie kujua ukweli. Nisaidie watu wapeleke Kamiti. Huyu mwanamke ni muhusika, mchukue umpeleke Lang'ata. Na wale wengine wapeleke Kamiti ukiwa ni ukweli waliua Jack, waliua Jack. Nisaidie tu, najua umeniita hapo ukiwa na sababu na utanisaidia Stano. Stano nisaidie. Nisaidie, nisaidie, nisaidie ukiwa walikula pesa. Stano, hawa watu wanajuana, nisaidie wapeleke Lang'ata, Mungu wangu Kui na wale wengine Kamiti. Ninaomba unisaidie, nisaidie kwa sababu siwezi pigia serikali yetu, nisaidie. Stano nisaidie, unisaidie. Niko shocked, niko shocked. Ni hata nimelemewa na maisha Stano, nisaidie. Nisaidie tu vile hawa watu watashikwa. Nisaidie tu, utafute Kui, utafute Kui. Hata sitaki kuona kwa macho yangu. Na kwangu naenda kumkusa kabisa hata kaa. Anaenda kumuondoa kabisa nikimpata huko kwake. Munisaidie kwa sababu mnajua alihama na sijui sasa ako wapi tangu mwanake yake. Munisaidie mjue mahali yako kwa sababu mko na vifaa na mtampata. Oh yeah. Oh yeah.
Tulia tu, tulia tu mama. Tulia tu, pole.
Asante. Lakini moyo wangu umeumia kujua mtoto wangu aliuliwa na mke wake. Ule mke ninapenda sana. Mmefanya vizuri kuniita kwa sababu najua mtanisaidia. Mfanye uchunguzi mkijua ni huyo mwanamke Kui, mumchukue mumpeleke Lang'ata. Na wale wengine wahusika mwakamate muwapeleke Kamiti kwa sababu sasa sai sina nguvu. Sina nguvu kabisa. Hata nimeishiwa na nguvu. Na Kui nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa napenda Kui na roho yangu yote. Na ukiwa ni muhusika, aliondoa mtoto wangu ambaye nilikuwa nampenda. Is my heart. Ninaomba Stano mshughulike na nitashukuru mkishughulika. Nimeumia moyo wangu, nimeumia. Na ninajua mtaenda kunisaidia, hamwezi mkaniita bure, mtanisaidia. Mahali nimefika ni nyinyi, kwa sababu mungekuwa munipendi hamungeniita. Mnisaidie. Mnisaidie ukiwa Kui nimefanya hayo yote. Nisaidieni. Kuna yale ya kuachia Mungu na kuna ile ya serikali. Sasa hii ni ya serikali. Munishughulikie kwa sababu mko na uwezo.
Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. This is Pastor Show. Why?